Wakazi wa kijiji cha Elikiding'a katika halmashauri ya Arusha wamelalamikia diwani wa kata hiyo kwa kukwamisha shughuli za maendeleo ya wananchi katika eneo hilo na kumwomba mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo kutatua tatizo hilo. Akijibu hoja hizo katika mkutano wa hadhara, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema kinachotakiwa ni kufanya kazi zitakazowaletea maendeleo wananchi. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Cha Elikiding'a katika halmashauri ya Arusha, wilaya ya Arumeru, wakiwa wamejitokeza katika mkutano wa hadhara kutoa kero zao kwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Katika mkutano huu, baadhi ya wananchi wametoa kero zao wakimtuhumu diwani wa kata yao kwa kukwamisha maendeleo ya kijiji na kumtuhumu mwenyekiti wa kijiji Francis Ngarabali kupitisha barabara katika shamba la mwananchi.
Lakini ukiangalia diwani wa kata yetu ni mmoja mvurugaji wa miradi ya wananchi, ikiwemo swala la kupinga maendeleo. Naomba mkuu wa mkoa tupewe msaada, maana hivi tunavyokaa hapa hakuna tofauti na watoto yatima.
Na kuingia kwenye shamba langu bila idhini yangu na kufeka migomba na sukuma na parachichi.
Akijibu hoja hizo, mwenyekiti wa kijiji cha Elikiding'a Francis Ngarabali amesema alifuata taratibu zote.
Kusema kwamba nimeingia kwenye eneo na kufyeka, naomba nikanushe. Naamini kwamba mimi naongoza watu kwenye kijiji changu si chini kaya 1000 na watu 4000 na.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema viongozi wa vijiji na wananchi wanatakiwa kushirikiana kuleta maendeleo pasipo kubaguana.
Tumekubaliana mkoa wa Arusha hatutaki porojo, tunataka tufanye kazi. Na nataka niwaambie, tukitaka kuibadilisha Tanzania lazima tuibadilishe sisi wenyewe. Hawezi kuja mzungu kuibadili Tanzania. Kama mahali kuna upungufu wa madarasa, tujipange, tujitoe, tupeleke nguvu zetu, tukajenge madarasa. Mtakapoishia, serikali yenu ipo itamalizia.
Mmoja wa wakazi wa kijiji hicho Shedrack Piniel amelalamikia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF kwa kutomsaidia, huku mratibu wa mfuko huo Matthew Sef akisema iwapo ana vigezo ataingizwa kwenye mpango huo.
Hamna uongozi wowote unayenisaidia na wakanitenga baada ya wazazi wangu kufariki.
TASAF halmashauri ya wilaya wakijenga hoja kwamba anastahili, wakitembelea wakakuta sifa zipo, kuna namna ambayo maelekezo yametolewa kwamba wanaweza wakaingia.
Gambo ameahidi kumpatia pikipiki moja kijana huyo kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Tuelekee sasa mkoani Katavi ambapo